La mwisho.
Fanya haraka.
Assalamu alaikum. Mimi swali langu linakwenda kwa Mathayo. Mathayo 12 2 mpaka 2 mpaka 4. Swala hili linasema majina ya hawa mitume hawa ambao anasema na majina ya hawa mitume 12 ni haya. Wa kwanza Simeoni aliitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Tomaso na Tomaso Petro na Yakobo wa Zebedayo
Anauliza swali, sijui swali lake anataka kuuliza. Na Tomaso.
na Tomaso mtoza ushuru, Yakobo Alfayo na Thadayo, Simioni Mkananayo na Yuda Iskariote ndiyo mwenye kumsaliti.
Sawa.
Okay, swala langu, hawa mitume waliokuwa na Nabii Isa, hali wao majina yao yalikuwa ya Kiislamu au majina yao yalikuwa haya haya ya kikafiri wakati wa huo Nabii Isa?
Mwenyezi Mungu anatuambia katika 5:111. Anasema Nabii Isa alikuwa na wanafunzi. Qur'ani haikutuambia wanafunzi walikuwa wanaitwa majina gani. Qur'ani haikusema. Ila Qur'ani inatuambia tu Nabii Isa alikuwa wanafunzi wake. Tena siku moja alikaa akawauliza, ni nani atakayenusuru dini ya Allah? Wakasema sisi, nahnu, sisi tutakayenusuru dini ya Allah. Lakini hawakutaja majina. Kwa hiyo kina Mathayo, sijui Yohana, sijui Yakobo, Alfayo, Andrea nduguyo, hawa wanaitwa mitume, lakini Qur'ani inasema ni wanafunzi. Kuna tofauti kati ya mitume na wanafunzi, students and prophets ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hawa ni majina ambayo wameandika wao, lakini Qur'ani ndio neno la Allah ambalo linatakiwa sisi tulifuate. Kwenye Qur'ani haijatufahamisha. Yetu Waislamu nasemaje? Qur'ani Mungu hajasema, ila Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani tu Nabii Isa alikuwa na wanafunzi wake na tukawafanyia wakubwa 12 wa Bani Israili. Kwa hiyo hawa hawakuwa wao ni mitume, hawa walikuwa ni wanafunzi. Sasa swala nauliza, majina yao sijui ya Kiislamu au vipi? Mwenyezi Mungu hakutuambia. Ila hawa walioandika Biblia, Mathayo, mwingine Luka, Yohana ni John, lakini huyu sisi kwetu tunamuita ni nani? Yahya. Yahaya. Yahya. Kwa hiyo haya majina hayaonyeshi kwamba haya majina yalikuwa ya Kiislamu au ya Kikristo. Hayaonyeshi kwa sababu mtume hajaelezewa na Allah kwamba wanafunzi wake Isa walikuwa na jina kadhaa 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 kadhaa. Na mimi nimesema Biblia ni kitabu chenye maneno ya Mungu. Yapo maneno ya kweli na mengine sio maneno ya Mungu. Nafikiri nimeeleweka. Inshallah.
Bana, swali moja kidogo hapa. Muda gani tofauti ya Petro na Nabii Isa walipishana muda gani?
Anasema sio Petro, Paulo.
Paulo, sorry.
Petro na Paulo, Paulo na Nabii Isa wamepishana miaka 47. Wakorintho wa kwanza wa pili 11:1. Paulo anasema namjua mtu mmoja katika Kristo yapata miaka 14. Alikuwa katika mwili sijui, Mungu ajua. Kwa hiyo wamepishana miaka 47. Yeye ndio akaja Arabuni hapa kwa sababu Yesu alishatabiri kwamba atakuja mtume na Paulo alishasoma katika vitabu vya kale. Akaja Arabuni akaangalia, akaona yule mtume aliyoahidiwa hajaja, Nabii Muhammad. Ndio akaenda yeye akasema, Paulo, mimi Paulo nawaambia Yesu amenitokea akaniambia, Sauli, Sauli, na kutuma uende kwa Anania. Sasa alikuwa anaitwa Sauli, mwisho akawa Paulo, anasema nuru imemwangaza na sasa uwe mtume wa mataifa. Kwa hiyo yeye akawa ni yule mtume wa mataifa badala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni miaka 47 ndio baada ya Yesu kuondoka, Paulo akaanza kuchafua tena. Yeye Zungumzia kuhusu zinaa katika 5:15 Galatia anasema mkiumana na kulana angalieni msije mkaangamizana. Yaani kidogo kidogo tu, chakula baada ya chakula. Inshallah. Hapa kuna swali anasema watu wazinifu wanataka kutubu, waende wapi wakapigwe viboko 100? Haya, nanusiwa mimi hilo. Anasema watu wanataka kutubu, waende wapi wakapigwe bakora 100? Wakawatafute viongozi maulama, na wahakikishe kwamba, kwa sababu yule mwanamke Mtume kumwambia nenda kale, rudi rudi, alikuwa anahakikisha kweli kikitendo kafanya. Sasa alivyoona amerudi mara zote akajua ni kweli, kwa alikuwa anataka ushahidi pale. Na ndiyo maana inasemekana kwamba Mwenyezi Mungu anasema wawepo mashahidi wane wanayethibitisha kuwaona wazinifu, ili hukumu hii iweze kupita, kwa sababu hiki ni kitu inapita hukumu ya mtu kutoka roho
Au mwenyewe kusiri
au mwenyewe akili, kwa sababu hukumu inayopita hapo mtu anatolewa roho. Asiwepo shahidi mmoja anaweza akamsingizia, wawepo wane. Kweli tumeona anapigwa yule anakufia mbali, kutoa udhia.
makafiri wanatoa hoja kwa sasa kwamba kuwa mashahidi wanne Uislamu unashaja, unahamasisha zinaa mpaka waje wanne.
Naam.
Makafiri wanasema hivyo.
Unajua makafiri wanaposema hivyo kwamba Uislamu unashabikia zinaa, hawana hoja. Nabii Isa anasema, au kitabu cha Taurati kinasema mashahidi wanatakiwa wawepo wawili au watatu. Tena natoa mfano katika 5:28 Nabii Isa alipelekewa mwanamke. 5:28 Mathayo, Yohana. Nabii Isa alipelekewa mwanamke akaambiwa, Nabii Isa katika Injili, mwanamke huyu amezini. Sheria ya Musa inasema watu kama hawa wauawe. Yesu akaandika kidole chake chini akasema, na asiyekuwa na dhambi na awe wa kwanza kumpiga mawe mwanamke huyu. Baada ya maneno hayo kuyasema, wale watu waliomleta yule mwanamke wakatawanyika. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni uongo, wanataka kumjaribu. Kwa sababu gani? Kaletwa mwanamke, anasema kazini, aliyezini naye mwanaume yuko wapi? Ndio maana anasema asiyekuwa na dhambi, kwamba kama kuna mtu hamsingizii huyu, na awe wa kwanza kuokota mawe. Unaona, Yesu anasema awe wa kwanza kuokota mawe, ampige mwanamke huyu kama kazini. Kwa hiyo hukumu ya kupigwa mawe hata Nabii Isa anaijua, lakini wale walivyoona kwamba huyu mwanamke yuko peke yake, tukimpiga mawe inaonekana tutapata dhambi, kwa sababu haiwezekani mwanamke azini wakati aliyemzini hayupo. Kwa hiyo wanatakiwa wawepo wazinifu wawili, mwanaume na nani? Ndio maana akaweka kidole chake akasema, nasi kwa na dhambi na mpige mwanamke. Wote wakawa wamesambaa. Yesu akasema, ondoka mwanamke, wewe uende, usirudie tena kufanya makosa. Tuko pamoja? Dhambi ya uzinifu inabaki pale pale, adhabu yake inabaki pale pale, adhabu ya mwizi inabaki pale pale, adhabu yake inabaki pale pale. Swali la mwisho,
Billahi min shaitani rajim.
huyu
Tunakuta dakika moja, dakika moja. Tunakuta katika Qur'an takatifu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, enyi mliofanya israfu katika madhambi, msikate tamaa na madhambi mliyofanya au na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote. Unayafananisha vipi jambo hili na kutubu katika jambo la zinaa?
Sheikh anatoa aya, anasema tusikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Ni kweli hakuna kukata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu.
Sasa isiwe sababu kwa aya hii mtu azini kwa kuwa kuna rehema za Allah. Isiwe sababu, sio hoja. Unaweza kwenda motoni na rehema za Allah ukazikosa, sio sababu. Wengi wanasema wanafanya uchafu kwa sababu rehema ndio itawaingiza wapi? Sikilizeni basi, atakayekwenda peponi kwa rehema yake Allah, Mungu anaangalia na mtu huyu alikuwa na juhudi gani katika dini. Sio wewe mzinifu, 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 basi ya kiyama ufike tu Mwenyezi Mungu aseme nimekusamehe kwa ule uzinifu wako na kuingiza peponi kwa rehema yangu. Hamna mpango huo, hakuna mpango huo. Haya, wazinifu wote wakipata neema ya Allah, motoni ataenda nani? Yaani tunataka kumfanya Mungu sasa kuweka moto tena ukose watu. Maana hapa imekuwa rehema tu, rehema, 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 rehema. Rehema ndio yapo. Na ngoja nimalizie. Rehema ya Allah ipo, ndio mimi si nilisema watu wengi tutakwenda peponi kwa rehema zake nani? Ikiwepo rehema ya kukataa zinaa. Wewe mwenyewe unaona kweli la nishafanya makosa kweli sasa hivi na haya mambo ninasikia mazito. Hivi kuna mpango wa kuzini tena hapo tena hapo. Hiyo ni rehema yake sasa unapata. Mungu anakuangalia kweli. Ulisikia siku moja mawaidha ukaacha, sasa ingia kwa rehema zangu. Ndio maana yake inakuwa hivyo. Naam. Nimesikia hapo kwamba sasa unazungumza nini? Tumswalie Mtume. Umesikia hapa? Wamesema hiyo sawa. Hiyo sawa. Lakini sio hapa, huko hapa unaenda kuzini tena. Ulishazini tayari, alafu unazini tena, unataka rehema. Hiyo haipo. Rehema ulishazini, ukawa kuzini, Mungu anaweza kukukumbuka kwa rehema hiyo. Sio hapa ushasikia tena unaenda unazini, unasema Mwenyezi Mungu yupo, inna Allaha ghafurur rahim. Hamna hiyo. Hiyo hamna. Haipo hiyo. Swala la mwisho.
Assalamu alaikum. Sheikh Mazinge, swali langu nafikiri ni rahisi katika maswala yote, labda ukikataa kulijibu tu basi. Kabla kidogo nafikiri ulisema hivi, yani katika siku za kale kama mwenyewe ulikuwa unasema watu walikuwa wanasali huko pembeni wafanya shughuli zako. Ndugu zangu hapa na sisi tunataka kujua maanake vipi in short, maanake ulianza kuingia katika mambo ya kusoma Biblia na mambo ya kuhubiri dini yani, au kitu gani kilikuaffect katika maisha yako mpaka ukaingilia katika somo la Biblia? Asante.
Anauliza ni kitu gani kiliniffect nikaingia kusoma Biblia. Mimi sikuanza kuisoma Biblia. Kwanza nianza alifu, kwa sababu huwezi kusoma Biblia ukawa Qur'ani hujui. Utapigwa kibano na kafiri, utaomba ardhi ipasuke. Kwanza unasoma kwanza msimamo Qur'ani kwanza, kwa sababu ni mwongozo. Ukishasoma ndio unasoma Biblia, kwa sababu unakuwa na hoja kote kote. Si mnaona nilipokuwa nikitoa huku na huku? Anakuuliza haya umeyasoma kwenye Biblia, kwenye Qur'ani hapo, na wewe hujaisoma itakuwaje? Itabidi ukwape mtihani. Kuna bwana mmoja aliniuliza tu juzi, majuzi juzi tu kabla sijaja huko, akaniambia nyinyi Waislamu mna matatizo, vichwa vyenu, akili zenu sio nzuri wote, yaani ina maana na wewe umo. Nikamwambia alete habari, akasema sisi tunamwamini Yesu yuko juu, nyinyi mnamwamini Muhammad yuko chini. Atawezaje kukuokoeni mtu aliyekufa na yuko chini? Ili nalo halina haja ya mjadala, wala ili halina haja ya kusoma. Mwambie ndio kawaida ya Mungu, vizito vinakwenda chini
Salu ala nabi.
na vyepesi vinakwenda juu. Yani short and clear. Vizito vinakwenda wapi? Chini. Vyepesi vinakwenda wapi? Juu. Wewe nenda hata kwenye dukani, weka jiwe la kilo 10, hapo hapa weka nusu kilo ya sukari, utaona kilo 10 imekwenda wapi? Kwa sababu hii kilo 10 nzito. Sasa mtume ni mtu heavy, Lazima aende ardhini.
Na meli je?
Tumswali Mtume. Nini kauliza?
Meli.
Ndio nakwenda huko. Wanauliza nini meli? Meli sio nzito kwenye bahari. Nani kakwambia meli ni nzito kwenye bahari? Ndio nikaja nikasema nitatoa miujiza ya Qur'ani. Hebu angalia, wewe angalia, chukua shilingi, nenda pale baharini iweke, tazama. Lakini meli haizami. Sasa utasema meli nzito? Nakuulizeni, utasema meli nzito? Hii ndio nimeiweka, sitaki kutoa, mnaingia kwenye vyombo vyangu vingine huko. Huko ndio kwenye sayansi huko, kwenye Qur'ani na miujiza ya Allah. Na Mwenyezi Mungu anataja meli karne ya 7. Anataja meli, wazungu wanatengeneza karne ya 7. Ndio maana ametamka na meli. Karne ya 7 ishatangazwa. Sasa Bwana anauliza, je, nilifanya fanyaje? Nilisoma. Wala sio muujiza huu. Kwani hapa kuna watu wana milioni 30 kwa sababu wamesoma. Wala sio muujiza. Wala si labda kushika hii Biblia labda inataka miaka mingi. Mkijifungia mwezi tu unaweka kila. Wewe unaweza kuhifadhi juzu 30 itakuwa hivi vitabu. Wala si muujiza. Wala sijatokewa na lolote, nilisoma. Na wala sijawa Mkristo, na wala sina mpango wa kuwa. Sina haja ya kuwa, sina mpango kabisa kuwa Mkristo. Wala wazo alinijii kwanza. Hebu Waislamu nasema shepu hii ni ya kuwa kafiri. Na nyie nao. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo nilisoma, niliona uchungu makafiri wanaitukana dini, kwa hiyo nikasema nitafute challenge.
Takbir.
Napata challenge kwenye Qur'an na Bible. Kwa sababu gani? Hapa kijasifu kila siku aya huwa nasoma hapa. Mwenyezi Mungu anasema la yastawi ashabun nar wa ashabul janna. Ashabul jannati humul faizun. There is no partnership between the non-Muslim and the Muslim to heaven. Hakuna mawasiliano kwamba makafiri na Waislamu watakaa peponi pamoja. Hakuna. Hakuna kabisa. Waislamu sisi Mwenyezi Mungu ametuahidi nini Waislamu? Ametuahidi nini Waislamu? Pepo. Pepo. Wewe jiziwie hapa. Jiziwie kila kitu hapa. Usiwe mlevi, usiwe mzinifu, usiwe sijui nini, sijui nini. Jiziwie fitna, alafu ngoja akhera, vitu vyote utavipata. Si mafundi si kwa wanawake, unapewa 70 haya. Wewe si fundi kimwagi wa 70 hapo. Mahurulai. Sasa kama ushafanya uzinifu hapa au wapati au utakwenda motoni na wazinifu wenzio. Wewe hata ukiniangalia unafikiri napata. Haya nasema unakwenda motoni, kwenda motoni. Alafu mbaya zaidi sasa. Mbaya zaidi sasa. Mbaya zaidi, wale makafiri waliokuwa ukiwalani duniani ndio unakutana nao. Wanakuuliza, kuswali kwako mara 5 kote na wewe mbona uko huku? Yaani ujanja wako wote wa kuvaa kanzu kikoi kibaragashia, kumbe wewe kilini. Leo tuko wote hapa. Tena mnahadisiana, sema leo kweli adhabu ya Mwenyezi Mungu inatutosha. Mungu anawaambia Waislamu wamejikinga, ambia waangalieni hapo, kuna wauliza wale, masalakakum fi sahara, kitu gani kimekupelekeni kule motoni nyie? Kwanza mnasema kuswali tulikuwa tuswali, pili hatukuwa tunaisha maskini, na tulikuwa tunapinga haya ambayo leo yamethibitika kwetu. Swala la nabii. Na wallahi wa billahi, tukifanya yale alituamrisha Allah, tutayakuta yale aliyotuahidi Allah. Tukifanya yale aliyotuamrisha Allah, tutayakuta yale aliyotuahidi Allah. Na tukikataa kufanya yale aliyotuamrisha tuyaache, basi tutaukuta moto wa Jahannam umetusubiri. Fanaudhu billahi min dhalik. Tutaukuta moto umetusubiri, unapupa, una hamu.
Tena una hamu, walishaingizwa makafiri wote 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 wote, moto bado unadai, unamuuliza Allah, bado kuna ziada. Wazinifu wengine bado wamebaki nje. Na Allah anasema uwezo wake yeye Allah, sikiliza, uwezo wake yeye Allah, ana uwezo wa kumpa kila mja aliyekuja duniani toka Adamu mpaka siku itakaposimama kiyama. Kila mja aliyemcha Mwenyezi Mungu barabara ana uwezo wa kumpa pepo kama mbingu na ardhi, na pepo yake ikabaki. Uwezo wake huo Allah anao. Sasa utashangaa nini? Wewe unachoshangaa nini? Nikupe mfano. Nikupe mfano. Sikiliza mfano huu sasa. Shangaa wewe hapo ulipo. Ulikuwa wapi na ulitoka sehemu gani? Shangaa hilo kwanza. Na mimi tulikuwa wapi? Tulitoka sehemu gani? Njia tuliyopitia ni aina gani? Shangaa hilo kwanza, kwamba amekutoa katika njia nyembamba kiasi kwamba kwa tulivyo tukiambiwa turejee haturejei. Sasa huyu atashindwa kumpa kila mtu mbingu na ardhi na yeye akabaki na ziada? Atashindwa? Kikubwa ni kumcha Allah tu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika Waislamu wote ni wacha Mungu, wote wacha Mungu wote wamefuzu. Alafu angalia anavyosifu, anakupa habari kabisa, anakutahadharisha kabisa, yaani ukae unajua, anakwambia wale siku itakapokatwa amri kwamba watakwenda peponi, watakuta ile pepo iko wazi na wanaingia mle, kazi yao ni kusema asalamu alaykum. Ina maana tunakula mazoezi hapo, hiyo salamu ni mazoezi ya peponi. Sasa we toa salamu, alafu tukafanye uchafu, tukaitolee salamu motoni, tukutana na makafiri. Alafu Allah anasema katika Qur'an, anasemaje? Wale watakayepelekwa motoni watakuta milango imefungwa, wakifika itafunguliwa. Alafu nakuta waulizaji, jamani, vipi nyie, mbona mnakuja huku? Hakukufikieni huko waonyaji mpaka hivi kundi lote linakuja huku? Mtasema hata walitufikia, lakini imethibitika leo kuingia huku. Kwa nini tunakuta milango? Kwa nini inakutikana milango imefungwa? Kwa nini? Jela zote dunia nzima zikai wazi. Nani alishaona jela iko wazi? Nani alishaona jela iko wazi? Hakuna. Unafunguliwa, unaingia, inafungwa. Kwa hiyo na moto bwana, unafunguliwa mkiingia. Mwenyezi Mungu anasema wote tukimshirikisha Allah wote atatutia motoni, na moto atauuliza, utamwambia kama kuna ziada. Sisi sijui na ndege zetu, vipikipiki, sijui vigarigari, hivi vyote tunavyoona hapa vina maana, tukaacha kuuthamini Uislamu, tunakwenda kulia na kusaga meno. Nadhani mtaingia peponi tu hivi hivi. Hamuwaoni aliyowakuta waliokuwa kabla yenu? Watu wameteswa, wamepoteza mali, wameumia, wameumizwa, mtume kapigwa, rasuli kapigwa, mwenye sifa ambayo kila unataka kumlinganisha kwa mtume haingii. Kapigwa, kaumia, kadhulumiwa, kanyang'anywa, kapigana vita, kaenda na meno nusu. Kwa nini? Anataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kaswali na kisha samehewa madhambi. Mtume kasamehewa dhambi duniani, mnajua hilo eh? Kaondoka hana dhambi, lakini kapigana vita. Kwa nini? Wewe na mimi tuna midhambi chungu nzima, kwa nini tusipiganie Uislamu? Kitu gani kinachopeleka katika pepo ya Allah? Mwenyezi Mungu anasema kupigania dini ya Allah, basi Mwenyezi Mungu atakulipeni mabustani na mtakaa peponi kama alivyotuahidi inshallah. Kwa mawaidha haya tunamuomba ya Rabbi atunusuru sisi na familia zetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabr. Ya Rabbi Mola wetu tunakuomba. Ya Rabbi Mola wetu tunakuomba. Ya Rabbi sisi ni waja wako. Ya Rabbi kila aliyefanya ovu miongoni mwetu, ya Rabbi tunakuomba ya Rabbi utusamehe. Ya Rabbi tunakuomba familia zetu, wake zetu, ya Rabbi waishi ya Rabbi kama unavyotaka wewe ya Rabbi. Ya Rabbi tupe nguvu ya Rabbi, tupiganie Uislamu ya Rabbi. Ya Rabbi kila mwenye maradhi ya Rabbi muondolee maradhi.
Mwenye matatizo ya Rabbi umuondolee matatizo ya Rabbi. Ya Rabbi, kila anayefanya kazi miongoni mwetu ya Rabbi muongeze cheo ya Rabbi, muongeze mshahara ya Rabbi, aweze kuupigania Uislamu ya Rabbi. Ya Rabbi, kila miongoni mwetu asiyekuwa na mtoto ya Rabbi apate mtoto. Ya Rabbi, kila miongoni mwetu asiyekuwa na mke ya Rabbi apate mke mwema ya Rabbi. Ya Rabbi, miongoni mwetu asiyekuwa na kitu cha kufanya ya Rabbi kwa ajili yako ya Rabbi, mjalie kitu hicho ya Rabbi afanye kwa ajili yako ya Rabbi. Ya Rabbi, waliolala mahospitali ya Rabbi waponeshe ya Rabbi, wapate kukuabudu wewe ya Rabbi. Ya Rabbi, tunakuomba wanataka kuingia katika Uislamu ya Rabbi waingie katika Uislamu ya Rabbi. Ya Rabbi, miongoni mwetu ya Rabbi ambao walifanya makosa ya Rabbi kwa bahati mbaya ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi utusamehe. Ya Rabbi, tujalie sisi na watoto wetu na wake zetu ya Rabbi kupita katika njia yako sirata mustaqim. Ya Rabbi, tunakuomba utuandike katika waja wema kama ulivyowaandika kina Abubakar, Othman katika kuingia katika pepo yako ya Rabbi. Ya Rabbi, tunakuomba kila atakayetoka hapa ya Rabbi akalale salama, amke salama, afanye ibada ya Rabbi na ukubali ibada zetu ya Rabbi. Ya Rabbi, tunakuomba mji huu ya Rabbi upe neema ya Rabbi. Ya Rabbi, tunakuomba mji huu ya Rabbi wape elimu ya Rabbi, tupe elimu ya Rabbi tupate kuipigania dini yako ya Rabbi. Tupe nguvu ya Rabbi, tufe tutoe nguvu kwa ajili yako ya Rabbi. Tupe mali ya Rabbi tuupiganie Uislamu ya Rabbi. Ya Rabbi, tunakuomba kila anayefikiria baya ya Rabbi kwa Muislamu mwenzie ya Rabbi, ya Rabbi tunakuomba ya Rabbi moyo wake udhalilishe ya Rabbi mtu huyo. Ya Rabbi, wenye matatizo nyumbani waondolee matatizo, wenye magomvi ya Rabbi ndugu kwa ndugu ya Rabbi wasiilishe ya Rabbi. Ya Rabbi, mwenye ndugu mwenye ugomvi na mama yake baba yake ya Rabbi jaalia dua hili ya Rabbi kupatana ya Rabbi. Anayegombana jirani yake ya Rabbi jaalia wapatane ya Rabbi. Ya Rabbi, chakula tunachokula ya Rabbi jaalia kiwe na manufaa katika mwili wetu na kiwe na manufaa katika Uislamu ya Rabbi. Ya Rabbi, jaalia darasa hili la Rabbi liwe la kheri ya Rabbi. Jaalia kila anayefanya kazi sehemu yoyote ya Rabbi, sehemu yoyote ya Rabbi, waupiganie Uislamu katika sehemu walizokuwa ya Rabbi. Ya Rabbi, jalia wazee wetu ya Rabbi kuwapa nguvu ya Rabbi. Ya Rabbi, jalia kila mmoja wetu akusome wewe ya Rabbi na afuate mafundisho ya mtume wetu ya Rabbi. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbi ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Lanakunanna minal khasirin. Lanakunanna minal khasirin. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Khalidi Muhammad nabii ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah. Tutulie hapa. Kujuta. Umejuta na nini? Na lile ulilofanya inaingia kwenye toba. La tatu, azima. Azima gani? Kwamba hutendi kurudia lile ovu ulilotenda. Lipi? Lazima na hukumu itakayopitishwa. Kwanza tuende kwenye hukumu. Wewe umesema, umekaa unasema toba ya kweli, umekwenda kwanza kutaka toba ya halali iliyoletwa na Allah. Mwanaume, mwanamke mzinifu na mwanaume mzinifu wapigwe bakora ngapi? Umekwenda ukahitaji kufanyiwa haya,